Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza tutaona Yesu anasema nini. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Kujifunza, huwezi kufanya chochote kile, kwa sababu kila kitu kinaendana na kujifunza. Walio clash kusema Yesu sio Mungu, wengi wao hawajajifunza hili somo, lakini wengi hawajui Yesu ni nani, na ndio maana wanasema sio Mungu. Lakini nikurudishe nyuma kwamba je, ni mwanadamu gani anayeweza kujua mambo ya sirini ya mtu mwingine? Utasema ni manabii. Ni kweli walikuwa wanajua baadhi ya vitu, lakini si vyote kama Yesu. Tunamwona Yesu kwenye hiki kitabu cha Injili ya Yohana anamfahamu Nathanaeli tangu akiwa chini ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu tunamwita Mungu kwa nini? Kwa sababu alikufa akafufuka. Alipofufuka alituachia mamlaka yake. Ile mamlaka aliyokuwa nayo aliacha kwa wafuasi wake. Unaona jinsi ambavyo Yesu amekuwa ni wa tofauti, kwamba alikuwepo duniani, kazi zilikuwa zinafanyika, ameondoka na bado kazi zinaendelea kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa nabii. Angekuwa nabii kama kitabu chako kinavyosema au maandishi yako yanavyosema, basi tungeona haiendelezwi ile habari yake. Sawa, walikuwepo manabii wengi, mbona hawaendelezi? Walikuwepo manabii wengi, mbona leo hatusemi na kutoa pepo kwa jina la Amosi au jina la Isaya au jina la Musa? Kwa nini tutoe pepo kwa jina la Yesu na pepo ziondoke na kukimbia? Kwa nini tuombe watu kwenye magonjwa yao na shida zao kwa jina la Yesu wapone? Ni kwa sababu Yesu ni Mungu physically kabisa. Usiyejua nikupe ushauri wa bure kabisa. Yesu anakuhitaji. Yeye ni Mungu wa vitu vyote. Maneno ya wanadamu yasikukatishe tamaa na kukutoa kwenye reli ya kimungu. Unapaswa ujue Yesu ni Mungu, ndio maana leo anaendelea kufanya kazi. Angekuwa mwanadamu wa kawaida, habari zake zingeishia pale Goligota tu, lakini hazikuishia hapo, zinaendelea na kila siku ni mpya. Yale aliyoyafanya yeye, wale waliomwamini na wao wanafanya, kwa sababu ule ni uungu, ile ni kazi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza ili kukuthibitishia kwamba hata leo bado Yesu yupo anafanya kazi na nguvu zake zinafanya zaidi ya vile alivyofanya mwanzoni. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 9:1 anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri akikaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Kwa hiyo tunaona Yesu yupo kila mahali. Sifa ya Mungu ni kwamba yupo kila mahali. Paulo alijua nikitoka Jerusalem nikaenda Dameski kuwateka hawa watu na kuwaleta huku niwatese, kule sitaonekana wala hakutakuwa na chochote cha kunizuia. Lakini kabla hajafika Dameski, Yesu anamtokea, anaongea naye na anampa cha kufanya. Badala ya kwenda kuteka, akageuka na yeye akawa mtumishi. Nini kilichomgeuza? Yesu Mungu anasema mimi ndimi Yesu unaye niudhi. Kwa nini asiseme mimi ni Mungu ambaye wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo unaye niudhi? Lakini anasema Yesu unaye niudhi. Yesu alikuwa na sifa zote za kiungu. Yesu alikuwa na mamlaka zote za kiungu. Ndiyo maana tunamwita Mungu, na hatuishii hapo tu. Ana mambo mengi yaliyokuwa yanathibitisha kwa ulimwengu kwamba yeye si mtu wa kawaida. Herode analijua hilo, manabii wanalijua hilo, hata wale wafuasi wa Herode waliomkamata wanalijua hilo. Kwa hiyo nataka niseme maneno haya, mtu wa Mungu. Yesu ukimsoma kwa picha ya nje ni mwanadamu kama aliyezaliwa na Mariamu, lakini ndani ya Yesu kulikuwa na ile asili ya Mungu yenyewe kabisa. Ndio maana alikuwa anaweza kuongea habari za watu wa nje ya pale alipo, kwa sababu alikuwa anajua siri za watu wote. Hakuna mtu alikuwa anajificha ndani ya Yesu. Na ndio maana utaona katika wale mitume 12 alimgundua Yuda ndiye atakayenisaliti. Alimuona Petro atamkana mara tatu. Hivi vitu manabii walikuwepo, lakini hawakuweza kujua habari zote, walijua chache, ila Yesu vyote alikuwa anavijua. Tunaenda kusoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 16. Wakolosai 1 mstari wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai 1 mstari wa 16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani na enzi au mamlaka, vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mstari wa 17 anasema, naye alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tunaona Yesu ni mwanzo wa vitu vyote. Biblia inatuambia pale kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1, nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo ni nani? Mwanzo ni Yesu. Mwanzo ni Mungu. Mwanzo ni kila kitu. Mwanzo ni Baba wa vyote. Kwa tutaona nafsi ya kwanza iliitwa Mungu Baba kwa sababu kipindi hicho hakujifunua katika Utatu Mtakatifu. Lakini baada ya Yesu kuondoka ndipo utatu unakamilika kwa kumfunua Roho Mtakatifu kwamba huyu ataendeleza kazi yangu, lakini Yesu akiwa kama ndiyo kiongozi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, Tito 2 mstari wa 13 anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tunaona Yesu anatambulishwa yeye na anajitambulisha yeye mwenyewe ili kuthibitisha watu wasiwe na mashaka juu yake. Leo hii watu wana mashaka kwa sababu hawamuelewi Yesu na hawamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari kuanzia wa 8, Yesu anajitambulisha kwa kusema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Sasa tukisoma vitabu vyote vya dunia hii vinamsubiria Yesu ndo atakayekuja, sio nabii yoyote yule, sio mtume yoyote yule, ila Yesu ndiye atakayekuja. Nimesoma Biblia kwa sababu Biblia ndiko kitabu ambacho kimetoa haya mambo. Ukienda nje ya Biblia utapata porojo projekti ambazo haziwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa tunaona kwenye Ufunuo Yesu anajitambulisha mwenyewe kwamba yeye ni Alfa na Omega. Hakuna nabii aliyewahi kujiita Alfa na Omega. Hakuna kuhani yoyote aliyewahi kujitambulisha yeye ni Alfa na Omega.
isipokuwa Yesu peke yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukitaka kufanikiwa bila Yesu Kristo ni sawa na kazi bure. Wewe unayemkataa Yesu kuwa sio Mungu, endelea kumkataa, lakini utakosa vitu vingi, kwa sababu hata mbingu yenyewe hautaipata bila Yesu. Wengi waliofikiria wanaweza kupita njia za mkato pasipo Yesu wamefeli, wapo kuzimu sasa hivi wanalia, wanaomba second chance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimekufundisha hili somo kwa lengo moja, si kwa ajili ya kutaka kukutoa kwenye dini yako au kukutoa kwenye wazo lako, ila nataka ujue pasipo Yesu hakuna maisha. Ukimkosa Yesu, yote unayoyafanya ni kazi bure. Tunaposema Yesu ni Mungu, tunatamani kila mtu ajue hii siri, ili siku Yesu atakaporudi aje aone kwa macho yake mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, acha kudanganyika. Yesu ni Mungu wa kweli. Naongea kwa ujasiri bila kumwogopa shetani anayekuzuia wewe usiseme Yesu ni Mungu. Mimi nasema ni Mungu mkuu kwa ujasiri kabisa. Na nikisema hivi, shetani anaungua huko kuzimu, majini yanaungua, mapepo yanakimbia, wachawi wanapata shida ninaposema Yesu ni Mungu mkuu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema Yesu si Mungu, ndani yake kuna pepo, ndani yake kuna shida, ndani yake kuna matatizo. Ndiyo maana anasema hivyo. Lakini waliotolewa nguvu za giza kwa kupitia jina la Yesu wanajua Yesu ni nani. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko unamwona yule kichaa aliyekuwepo kwenye mji wa Wagerathi. Alipokutana na Yesu aliongea habari za Yesu na kujua kwamba huyu ni Mungu. Ndio maana akasema, tuna nini na wewe? Mbona umekuja kabla ya muhula wa kututesa? Sasa mapepo yanajua Yesu ni Mungu. Wewe mwanadamu umekazana, oh, dini yangu hairuhusu hivyo, dini yangu haisemi hivyo. Kazana na hiyo dini, alafu utaona mwisho wa siku nini, wakati hata hiyo dini bado inamtegemea Yesu. Dini bila Yesu ni sawa na kazi bure. Yesu ukitaka kumthibitisha, yupo kwenye Biblia, yupo kwenye vitabu vya dini, yupo kwenye vitabu vya shuleni vyote, na si hapo tu, hata kwenye vitabu vya hadithi Yesu na kwenyewe yupo. Sasa uniambie, ni nabii gani ametembea kwenye vitabu vyote akiwa anashuhudiwa kuwa yeye ni mtu wa tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona unaipata habari hii na ndani yako moyo wako unaumia, tubu kuanzia leo, mpe Yesu maisha yako ili upokee baraka za Mungu, ili Yesu atakaporudi uende naye. Mtu wa Mungu, ninatamani sana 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 ubarikiwe na haya mambo na Mungu akutie nguvu. Wakati huu nitamshukuru Mungu sasa kwa ajili ya kuwailisha neno la siku ya leo. Baba Mungu, ninakushukuru, ninakubariki. Asante kwa kila mmoja atakayesikia na yule atakayepokea. Mungu, neno lako likawe taa, likawe nguzo, likawe ulinzi muhimu ndani ya mtu huyu, ili shetani asiibe maneno haya, bali uwepo wako kadumu ndani yake, akujue vyema, akuabudu katika roho na kweli. Maana umesema na nne ya kwamba waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye watamwabudu Baba katika roho na kweli. Baba, wape kuabudu katika roho na kweli. Yesu, wajaze nguvu na maarifa watu hawa, ili wakujue, wasikuchukulie kama nabii, wakuchukulie kama Mungu mwenye uweza, ili wapokee baraka kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Nimesema anaitwa Pastor Richard E. Mtoni na namba zangu za simu ni 0713 466 460. Ukinitafuta hapo utanipata kwa mazungumzo zaidi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Ubarikiwe na Bwana majeshi. Shalom, shalom.
Kwa hiyo anasemaje? Kila mtu anayemwamini Mungu amemwamini ili awe na neema ya kushinda kinachoshindana naye, lakini matokeo au uwezo wa kushindana na hicho unategemea kiwango cha imani yako.